Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good, and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much for tuning in to my YouTube channel. Thank you so much for subscribing. Thank you so much. Thank you so much, guys. And if this is your first time to come across my videos, kindly consider subscribing, and may God bless you abundantly as you do so. Usininyime hiyo subscribe, sababu haikucost anything, guys. And so guys, sijui kama mmeona the doings of God. Sijui kama mmeona bado Mungu anatembea na hawa watu. Sijui, in fact mpaka nimeshtuka and mpaka saa hii najaribu kufikiria what has just happened. And if you want me to tell you what has just happened to the Senior Dave's mission, kindly subscribe. Take a minute, take a second and subscribe, guys. Mm-hmm. Okay guys, sijui kama mmeona gaidi imetoka kwenye imetoka, imekuja imebeba ile bunduki na simu ikikimbia ikileta. Anafikiria nakuja kuwamaliza, lakini kumbe anawaletea bunduki yao na simu zao. Yaani Mungu ameangalia akaona, nyinyi watu wangu mumevyeka hii kichaka sana, mumechoka sana, lakini bado hamjapata kitu. Let me bring them for you. Mm? Gaidi imetoka tu uko na kierere yake na bunduki hata haina kitu, ni kama sijui walikuwa wanashuti nani usiku ama walikuwa wanashuta akina nani, although ni weird. Mm? Haina kitu, iko empty. Lakini at long last Mungu amewasumbua huko kwote, wakaona acha tuzipeleke, wakakuja mbio. Mm? Amekuja mbio, amebeba simu na bunduki ile yenye tulikuwa tunaogopa, sababu tunajua tu hawa watu wako kwa hii kichaka. Tulikuwa tunaogopa, je, wakitokea anywhere washuti mmoja wa hawa? Kumbe naye Mungu anawajali, kumbe Mungu naye anaona, kumbe Mungu anawapigania. That why wanasema that hawa watu hawako peke yao. That why wanasema hawa watu labda wamekingwa, lakini ni kukingwa na damu ya Yesu. Mm? Hiyo nayo venye imetendeka imetendeka tu kama venye kulitendeka jana na Senior Dave akitoroka. Mm? Ati anasema acha nirudie kofia yangu, acha nirudie kofia yangu. Kumbe ni venye Mungu anaona, mumeona bunduki, lakini bado hamjaona hapa kuna simu. Mm? Gaidi inasema acha nirudie kofia. Njagi anauliza mbona unamwachilia arudie hiyo kofia? Kumbe ni Mungu. Hmm? Kumbe ni Mungu anataka kuwaonyesha that bado nyinyi mumeona bunduki na mkakuwa mmetosheka, lakini bado kuna vitu zingine zenu nimewaletea. Akarudia kofia. Venye tu ameenda kuchukua kofia, masimu zikatoka. Eh? Alafu mnaniambia hii mission si ya Mungu. Alafu mnaniambia si Mungu anatembea na hawa watu. Go, guys, it's weird. Mm? Lakini sasa na sababu Njagi aliacha hii bunduki ikiwa na I don't know zinaitangwa what, guys, you can help me there to know, na imerudi ikiwa empty, zilikuwa zinashuta akina nani? Hiyo ndio ile swali niko nayo. Je, Chambe na L4 wako safe ama hizi bunduki zinaweza kuwa ni wao zilitembelea? But tunaomba wako safe na tunaamini wako safe sababu ya nguvu za Mwenyezi Mungu. Yule Mungu mwenye anafanya hizi nini zote zitendeke, huyo Mungu tu ndiye tunatuma alinde hao watu. Hata labda hizo zinaitwa aje, mimi sijui guys, hizo zenye zinatumikanga kushoot sijui, labda walifanya kitu zikaisha, ndio wasiweze kushoot Elvo na Chambe. Mm? Labda kuna kitu tu walifanya cha ujinga tu zikaisha, ndio anytime wakifikiria watashoot hawa watu wawili wanakuta hakuna kitu. That is the God that we serve and I believe that labda walikuwa wanashuti miti ama walikuwa wanajitrain huko, lakini si Chambe na si Elvo. That is the only prayer we can pray. But now Charles, you are doing a very good work, unafanya kazi mzuri sana. But swali langu ni na sababu hawa magaidi wenye umeshika watatu wamesumbua sana, hakuna vyenye mtu anaweza gongwa hiyo bunduki kwa miguu at least waogope ama atembee na hiyo bunduki ikiwa kwa mguu, sababu hawa watu wanaonekana tu wanataka kutoroka. Si ugonge mmoja mguu tu, hata hatutaki umgonge mahali pengine, Mguu ndio hawa wengine wawili waingiwe na uoga. Although tunajua unakosa kufanya hivyo sababu kuna zile nini mnakuanga mmetrainiwa, na tunapenda pia kazi yako, we ni more fire. Yani wewe tumekuweka kwa group ya Freddy hivi. But mimi guys, naomba at least angeweza kuonyesha matendo, agonge mmoja tu kwa mguu, hata si kifua wala si mahali pengine, mguu tu. Huyu mwenye kuleta hii bunduki na kuleta hii simu, huyu ndiye anafaa agongwe moja tu kwa mguu, hatutaki mbili, ndiye aweze kuogopa na waweze kutoa huyo mwenye wanaita dosi, sababu huyo na yeye huyo sasa ndiye mbaya, akiwa ameachwa huyo ndiye mbaya. At least angeweza kujitokeza, ama Mungu tu afanye kitu tu venye Mungu anawaleta mmoja mmoja, wakifikiria wanakuja kukuta Senior Dave na Jackie, wanakuta kumbe sio wale. Alafu sasa walikuwa wanaringa juu wanajua wako na hii bunduki. So walikuwa wanajua hii tutaenda tuwarushe, kumbe iko empty. Who is God? Mungu naye ni nani? Mm. Yaani mimi naona Mungu, mimi naona Mungu akishuka kwa hii mission. Mimi naona Mungu akitenda kwa hii mission. Na venye tu Mungu ametuonyesha from the beginning that ako pamoja na hawa watu. Alisaidia Senior Dave kuepuka kutoroka pale. Ndio huyu tena the same same God ametumana bunduki, ametumana simu. The same same God atengeneze njia Elfu na Chambe wapatikane na wapatikane wakiwa salama, mpaka wale magaidi waache wakiulizana, kwani kumeenda aje watu wangu? Mbona hawa watu wameenda na hakuna kitu tumefanya? Are you getting me, guys? So we are waiting for those doings of God. Sababu mimi hapa sioni nguvu ya mtu, naona Mungu akitenda, na pia naona Charles, you deserve a trophy. You deserve a lot of congratulations. I salute you sababu umetenda na umekimbiza hiyo mission sana. Yaani uko peke yako, lakini mi nikiangalia ni kama hauko peke yako, ni kama kuna nguvu zingine naye Mungu amekuweka. Sababu mimi nikiangalia katikati ya Charles, Senior Dave na Jage ni kama Charles ako kwa mission peke yake, lakini na yeye Mungu amemtia nguvu zingine za kiaina. Anaongea unasikia ni kama wako 10. That is what we wanted. Tulikuwa tunataka mtu kama huyu, na sababu tunajua we believe na tunamwamini Mungu na tumeona Mungu akitenda katika hii mission, everything will go on well, guys. Nawapenda sana watu wangu tena zaidi, hiyo nayo sitachoka kuambia, mbona nichoke? And you are amazing, amazing people, eh? I love you guys, nawapenda sana tena zaidi. Thank you so much for tuning in. Nitawaambia hiyo nayo kila siku, sababu guys, kama sio nyinyi sahii ningekuwa nime lose hope. Kama sio nyinyi sahii ningekuwa at least najiuliza kwani kunaendanga aje, lakini sababu you were there for me, sababu kila time nakuta muna, yani it like you are sharing na wenye mna share wanakuja wana subscribe. Nawapenda sana guys, bye, we meet to the next video, na ujue unapendwa. Bye.